Today to look at verse 26.
Leo angependa tuangalie mstari wa 26 pale
In English it says, "For what is a man profited if he gains the whole world and loses his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul?"
ambapo inasema ya kwamba kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
First of all,
Kwanza kabisa,
maybe you notice
labda ungegundua katika mstari wa 27
in verse 27, it says that the Lord Jesus Christ
nasema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo
is going to descend from heaven,
anaenda kupaa kwenda mbinguni.
and he's going to reward every person according to their works.
Anaenda kushuka kutoka mbinguni, naye anaenda kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
And I know that you have heard many times.
Na anajua ya kwamba mmesikia wakati mwingi.
We have told you, no person will get to heaven by their works.
Tumewaambia hakuna yeyote ambaye atafika mbinguni kwa matendo yake.
And yet the Bible says here, Christ is going to reward people according to their works.
Nayo maandiko hapa yanasema kwamba Kristo ataenda kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake.
And that is because he's going to reward those people who are already in him
Na hiyo ni kwa sababu anaenda kuwalipa wale watu ambao tayari wako ndani yake
according to their work.
kulingana na matendo yao.
Those people who have trusted already in the Lord Jesus Christ.
Wale watu ambao tayari wameamini jina la mwanawe ambaye ni Kristo Yesu.
Those people who are not trusting in their own works,
Wale watu ambao hawaamini matendo yao na hawayategemei,
but are trusting in the works of the Lord Jesus Christ.
lakini wanaamini katika kazi ya Kristo Yesu.
And he is going to reward those people.
Naye ataenda kuwatuza wale watu,
And he's going to bring them closer to himself,
na pia ataenda kuwaleta karibu naye,
and so that they will live with him in glory forever.
ili kwamba waishi pamoja naye katika utukufu milele na hata milele.
So you will not be saved by your work.
Kwa hiyo hautaokolewa kwa matendo yako,
You will be saved by the works of the Lord Jesus Christ,
utaokolewa kupitia kazi ya Kristo Yesu,
by believing and trusting in him alone.
kwa kuamini ndani yake peke yake.
And if you have trusted in him,
Nawe kama umeamini ndani yake,
that affects the way that you live.
hilo basi litaathiri vile ambavyo unaishi, nawe utatuzwa
And you will be rewarded for how you have lived in Christ Jesus.
katika vile ambavyo umeishi kupitia Kristo Yesu.
So,
Hapo tupo.
now then, what is the most valuable thing that you own?
Sasa basi, je, ni kitu gani cha thamani ambacho wewe unakimiliki?
Someone may say, it's my phone.
Mmoja wetu labda angesema simu yangu.
Another may say, it's my biggest cow.
Mwingine angesema yule ng'ombe wangu aliye nyumbani aliye mkubwa.
Or it's my plot of land.
Ama mwingine angesema sehemu ya shamba yangu.
And people will look at the different things that they own.
Watu wangeangalia vile vitu ambavyo wanavimiliki tofauti tofauti,
And they will say, this is my most valued thing.
nao wangesema ya kwamba, ama nasi tutasema ya kwamba hiki ndio kitu changu cha thamani.
But if you take that person
Lakini unapochukua mtu yule
and you take away from him all food
na umuondolee chakula chote na maji yote, mtu huyo
and all water, that person will willingly give everything that he has
atatoa kwa moyo mkunjufu chochote alichonacho
to stop himself from dying.
ili ajizuie yeye mwenyewe kutoka kufa.
You see, if somebody is thirsty
Kama mtu ana kiu naye ana gari
and they have a car, and someone arrives with a bottle of water,
na mwingine atokee akiwa na chupa ya maji,
they will say, take the car and give me the water.
atakwambia chukua gari hili na unisaidie na haya maji,
Because they want to preserve their own life.
ili kwamba waweze kujikidhia maisha yao wenyewe, kwa sababu maisha yetu
Because our life is really the most valuable thing that we have.
ni kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya vile vitu tulivyo navyo.
And even the life of our loved ones.
Ana pia maisha ya wale wapendwa wetu.
People will find a lot of money
Watu watatafuta pesa nyingi
if their loved one is in hospital.
Kama mmoja wao ambaye wanampenda yuko hospitalini,
And yet they may have children that are not at school,
na labda watakuwa na watoto ambao hawako shuleni na hawezi kupata pesa kwa ajili ya hilo.
and they can't find money for that. But if their mother is dying,
Lakini kama mama yao anakufa, watauza ng'ombe zao, watauza hata mbuzi zao na hata kuuza magari yao,
they will sell their cows, they will sell their goats, even sell their car, because the life of their loved one
kwa sababu ya maisha ya mpendwa wao ni kitu ambacho ni cha thamani kwao.
is precious to them. And so the most valuable thing
Hivyo basi kitu ambacho ni cha thamani ni maisha.
is life. But the Bible tells us
Nayo maandiko yanatuambia
that there is something that is even more valuable than life itself.
kuna kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya maisha.
Something that every single one of us have,
Kitu ambacho kila mmoja wetu aliye hapa anacho.
which is so woven
Ni kitu ambacho kimefunikwa,
in together with our life
ambacho kimefungamanishwa pamoja na maisha yetu.
that it's very hard to distinguish between the two.
Nacho ni vigumu sana kukitenganisha, nayo ni roho yako.
That is your soul. You see, your life may finish
Maisha yako yanaweza kuishia wakati umekufa.
when you have died. We will say they are not alive, they are dead.
Unaweza kuambiwa kwamba wewe hauko hai tena, umekufa, lakini roho yako
But your soul will continue to live.
itaendelea kuishi.
And so the Bible tells us
Hivyo basi Biblia inatuambia kwamba roho yako
that your soul is the most valuable thing that you possess.
ni kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya vitu vyote unavyoviona ama unavyovimiliki.
It is more valuable than the whole of the world put together.
Ni kitu ambacho ni cha thamani hata ukilinganisha na ulimwengu wote ukiuweka pamoja.
Turn to Matthew chapter 4.
Twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4.
Here we have the Lord Jesus Christ.
Hapa tunaye Bwana wetu Yesu Kristo.
He was recently baptized.
Alikuwa amebatizwa,
And now he goes into the desert
naye anaenda jangwani
to be tempted from Satan.
ili ajaribiwe na Shetani.
And Satan says to him,
Naye Shetani anamwambia,
if you bow down to me,
utakaponisujudia mimi
I will give you all of the glory of the world,
nitakupa utukufu wote wa ulimwengu mzima,
all of the kingdoms of the world,
falme zote za ulimwengu,
if you fall down and worship me.
kama utanisujudia mimi.
Jesus says to him in verse 10,
Kristo anamwambia katika mstari wa 10,
get behind me, Satan,
aondoka kwangu Shetani, kwa sababu imeandikwa,
for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall serve.
utamwabudu Bwana Mungu wako pekee.
And Satan does the same today.
Naye Shetani anafanya jambo hilo hilo hata leo.
If you just bow down and worship me,
Kama utanisujudia mimi,
I will give you anything that you want.
nitakupatia chochote ukitakacho. Amen. Ni aleni tu.
Do whatever you want.
Fanya lolote utakalo.
Go wherever you want.
Nenda popote uendapo,
And I will bless you.
nami nitakubariki.
You think of it recently.
Ukiwaza kuhusu
We heard of a disco.
hivi majuzi tulikuwa na disco.
Maybe that's why some people, they are not here.
Labda hiyo ndio sababu baadhi ya watu hawako hapa.
They took their money
Walichukua pesa zao na wakaenda pale diskoni.
and they went there to the disco. What have they done?
Je, walifanya nini pale?
It's like they have sold their soul to Satan.
Ni kana kwamba wamemuuzia shetani roho zao.
We cannot say a disco is a good place.
Huwezi kusema kwamba disco ni mahali pazuri.
We cannot say that the Holy Spirit dwells there in the disco.
Hatuwezi kusema ya kwamba Roho Mtakatifu hukaa pale katika disco.
Therefore, it's a place of Satan.
Hivyo basi ni mahali pa shetani.
And when the people go there,
Na wakati watu wanaenda pale,
they are continuing to sell their soul to Satan.
wanaendelea kuuza roho zao kwa shetani.
And he says, I will entertain you.
Naye anasema kwamba nitawafurahisha nyinyi, mtakuwa na furaha, nanyi mtajifurahisha wenyewe.
You will have fun. You will enjoy yourself. At the cost of what?
Katika thamani ya nini?
The most valuable thing that you have,
Thamani ya kitu ambacho unacho, ambayo ni roho yako.
which is your soul. You see, the Bible tells us,
Biblia inatuambia,
what does it profit you
je, itakufaidi nini
if you You gain the whole world
Ukipata ulimwengu wote nawe uipoteze roho yako.
and you lose your soul. In other words, we can say,
Pia tunaweza tukasema kwamba
if you have so much fun
kama wewe una furaha nyingi sana katika ulimwengu huu, je, itakufaidi nini
in this world, what good will it do you if the most valuable thing that you have
kama kitu cha thamani ambacho unacho kitapotea?
gets lost? Why did Jesus not bow down to Satan?
Kwa nini shetani hakumsujudia kwa nini Kristo hakumsujudia shetani
But as he saw the kingdoms of the world,
wakati alipoona falme za ulimwengu?
many people would.
Watu wengi wangefanya hivyo, lakini Kristo alielewa
But Jesus understood that everything that he was seeing
kwamba chochote kile ambacho alikuwa anakiona kilikuwa ni bure kabisa.
is nothing. Everything that he was seeing
Kila kitu ambacho alikuwa akikiona
is going to be one day burned up.
kitaenda siku moja kuchomwa, nayo roho
And yet the soul is going to go on forever and forever and forever.
itaenda kuendelea milele na milele na hata milele.
Jesus understood the value of a soul.
Kristo alielewa thamani ya roho.
The work that he was doing
Kazi ambayo alikuwa akiifanya
had eternal benefit.
ina faida ya milele.
Turn to the Gospel of Luke,
Twende katika kitabu cha Luka
chapter 12.
mlango wa 12.
We have a rich man,
Tunaye tajiri,
and he had been plowing his field,
naye alikuwa akipanda shamba lake,
and his harvest was very, very great.
na mavuno yake yalikuwa ni makuu sana ama ni mengi.
You can say that he was very blessed.
Tunaweza tukasema kwamba alikuwa amebarikiwa sana,
And he thought himself also to be blessed.
naye akafikiria pia yeye mwenyewe kwamba amebarikiwa,
And so he says, I'm going to tear down my barns,
naye akasema kwamba naenda kukusanya vitu vyangu,
and I'm going to build bigger ones.
nami naenda kuvijengea katika ghala zilizokubwa, nami nitaenda kupumzika,
And I'm going to relax. I'm going to eat, I'm going to drink, and I'm going to be happy.
nitaenda kula, kunywa na hata kufurahikia.
And God says something.
Naye Mungu akamwambia jambo fulani,
You fool.
ewe mjinga,
This night,
usiku huu
your soul is going to be required of you.
roho yako inaenda kuwa katika hesabu.
And so everything that he had,
Kwa hiyo kila kitu ambacho alikuwa nacho
he was going to have to leave.
alikuwa ataenda kukiacha,
And his soul was going to be taken from his body and go into the presence of God.
nayo roho yake ilikuwa itaenda kutolewa katika mwili wake na kupelekwa pale Mungu alipo.
And so everything that he had had no value whatsoever
Hivyo basi kila kitu ambacho alikuwa nacho hakikuwa na thamani yoyote
in comparison to his soul.
ukilinganisha na roho yake.
And yet we as people,
Na sisi kama watu
we forget the value of our own soul.
tunasahau thamani ya roho zetu,
And we become obsessed with things that we can see.
nasi tunaanza kuchanganyikiwa na vitu ambavyo tunaviona kwa macho yetu,
Things that make us happy.
mambo ambayo yanatufurahisha sisi,
Things that satisfy us just for a little bit.
mambo ambayo yanatutosheleza kwa muda kidogo,
And we hold those things in great value.
nasi tunashikilia mambo hayo katika thamani iliyokuu.
Yet the Bible says
Nao maandiko yanatuambia kwamba roho yako
that your soul is far more valuable than anything.
ni ya thamani zaidi ya vitu vyote.
Why?
Kwa nini?
Because it cannot die.
Kwa sababu haiwezi kufa.
Your body will die.
Mwili wako utakufa, pia shamba lako litamea makwekwe, gari zetu zitaharibika.
Your shamba will grow weak. Our cars will break. And if we're so obsessed with them,
Hivyo basi kama tutajifurahisha na mambo kama hayo, nasi tusahau kuhusu roho zetu na kile ambacho kitatukia
and we forget about our souls, what will happen in the day that we die?
wakati sisi tutakapokufa,
All of those things we will have to leave behind.
hayo mambo yote tutaenda kuyaacha nyuma.
So then, where did your soul come from?
Hivyo basi, je, roho yako ilitoka wapi? Bwana asifiwe.
The Bible tells us Right at the beginning of time,
Biblia inatuambia Katika nyakati za mwanzo
God created Adam.
kwamba Mungu alimuumba Adamu,
And he says that he breathed into him life,
nayo maandiko yanasema kwamba akampulizia pumzi ya uhai,
and he gave him a living soul.
naye akampa nafsi ambayo ni hai.
And so he was different.
Hivyo basi alikuwa tofauti.
Adam was spiritual.
Adamu alikuwa ni wa kiroho, hakuwa mnyama.
He was not an animal. He was created in the image of God.
Aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama mwili wake ulivyokufa,
And as his body died, his soul would go back to be with God.
nayo roho yake itamrudia Mungu mwenyewe.
And every single one of us
Nasi kila mmoja wetu aliye hapa
has been given a soul from God.
amepewa roho na Mungu.
And the Bible tells us that the soul that sins,
Nayo Biblia inatuambia kwamba ile roho ambayo inatenda dhambi, hiyo roho lazima ife.
that soul must die. Now we know, because we see around us,
Amen. Nasi tunajua kwa sababu tunaona mambo yanayotuzunguka kwamba mili yetu inakufa.
that our bodies die. But there is a difference between our soul and our body.
Na kuna tofauti kati ya mili yetu na roho zetu.
We see people dying all of the time,
Tunaona watu wakifa kila wakati,
but we do not see what happens to their soul.
lakini hatuoni kile ambacho kinatendeka katika roho zao.
We do not understand how a soul may die.
Hatuwezi kuelewa vile ambavyo roho zinakufa, lakini maandiko yanatuambia
But the Bible tells us that the soul that sins against God
kwamba roho ambayo inatenda dhambi dhidi ya Mungu itakufa.
will die. You see, your body and your soul are so entwined together
Mwili wako na roho yako vimefungamanishwa pamoja.
that what your body does
Kwamba kile ambacho mwili wako unafanya
is accounted to your soul as sin.
kinahesabiwa kupitia roho yako kama dhambi.
You cannot say, my soul hasn't sinned, but my body has.
Kwa hiyo hauwezi kusema ya kwamba roho yangu haijafanya dhambi lakini mwili ndio umefanya dhambi.
And you cannot say, my soul has sinned, but my body hasn't.
Na hawezi kusema ya kwamba mwili wangu umefanya dhambi lakini roho yangu haijafanya dhambi.
If your body has sinned, your soul has sinned.
Kama mwili wako umetenda dhambi, roho yako pia imetenda dhambi.
And if your soul is contaminated with sin,
Na kama roho yako imefungamanishwa ama imechafuliwa na dhambi,
then your body is also contaminated.
hivyo basi mwili wako nao umechafuliwa na dhambi.
And so what do we say when somebody has died?
Basi tunasemaje wakati mtu amekufa?
We say that their life has gone.
Tunasema kwamba uhai wao umeenda.
When somebody dies,
Kama mtu amekufa, maisha yao huwa yanaishia pale,
their life stops. There's no movement.
hakuna kusonga tena, wameenda.
They are gone. Their body has no life in it.
Miili yao haina uhai ndani yake tena.
The Bible tells us what true death is.
Lakini Biblia inatuambia kifo cha kweli ni nini?
It is that the soul, it has gone.
Ni kwamba roho yako imeenda.
The soul of that person
Roho ya mtu yule imeacha mwili, nacho ni kifo.
has left the body, and that is death. What about the death of the soul?
Je, kifo cha roho ni gani?
The Bible tells us that separation from God,
Biblia inatuambia kwamba utengano na Mungu
or to fall under the wrath of God
ama kuanguka katika hasira ya Mungu, mahali ambapo panaitwa jehanamu ama motoni.
in a place called hell, that is the death of the soul.
Hicho ndio kifo cha roho,
It is to enter into a place
ni kuingia mahali
where there is no grace,
ambao hakuna neema, hakuna huruma,
where there is no mercy, but it's to fall under the anger of God for your sin for all eternity.
na ni kuingia katika hasira ya Mungu kwa kutenda dhambi zako katika umilele.
And so although your body is dead,
Kwa hiyo wakati mwili umekufa
and people have laid it in the grave,
na watu wameuweka katika kaburi,
your soul now goes to God,
roho yako inamrudia Mungu,
and God will pass you over
naye Mungu atapita katika hukumu yake,
into his judgment. And there you will be judged for all eternity.
nawe utahukumiwa pale katika milele.
The Bible gives us an illustration.
Na Biblia inatupatia maelezo.
Luke chapter 16,
Luka 16.
The Lord Jesus gives us a picture
Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia taswira pale
of what happens after death.
kwamba ni nini kinachotendeka baada ya kufa.
We have a rich man called, we have a rich man.
Tunaye tajiri hapa
And we have a poor man called Lazarus.
na tuna mtu ambaye ni maskini ambaye aliitwa Lazaro.
And the Bible tells us that the rich man,
Na maandiko yanatuambia kwamba yule tajiri
he ate good food every single day.
alikula chakula kizuri kila siku, naye yule maskini
And yet the poor man, he ate from the crumbs that fell from the table.
alikula katika makombo ambayo alikuwa yanaanguka kutoka katika meza, naye alikuwa ni maskini sana,
And he was so poor, even the dogs licked his sores.
hata maumbwa waliramba vidonda vyake.
The Bible tells us that both of these men died.
Na maandiko yanatuambia kwamba hao watu wote wawili walikufa,
The rich man, he went to hell.
naye huyu tajiri akaenda motoni, naye yule maskini akachukuliwa moja kwa moja hadi mbinguni.
And the poor man, he was taken up into heaven. And the rich man, he cries to God.
Huyu tajiri akaanza kumlilia Mungu, anamwambia tafadhali,
And he says, please, let the poor man give me some small bit of water,
wacha huyu rafiki yangu Lazaro ambaye alikuwa ni maskini achovye ncha ya kidole, naye aninyunyizie katika ulimi wangu tone la maji,
because I am tormented in this fire.
kwa sababu mimi ninaumia katika moto huu.
And God answers him and says,
Naye Mungu anamjibu na kumwambia,
between me and you,
kati ya mimi na wewe hapo ulipo kunao mpaka mkubwa.
there's a big gap. You cannot come to here,
Wewe hauwezi kuja huku niliko, nasi hatuwezi kuja huko mliko.
and we cannot go to there. And he says to him,
Naye anamwambia, tafadhali
please, send somebody to my brothers,
tuma mtu fulani kwa ndugu zangu huko,
that they do not come to this place of torment.
ili kwamba wasifike mahali hapa pa mateso.
And God says, even if one person came from the dead,
Naye Mungu anasema hata mtu akitoka katika wafu
they would not repent and believe.
hawatatubu na kuamini. Amen.
And so you see, there is a place for your soul,
Kwa hiyo tunaona pale hakuna mahali ambapo roho yako itaenda,
which is called the death of the soul.
ambayo inaitwa kifo cha roho yako.
Not that the soul dies,
Sio kwamba roho yako inakufa,
but it is like death.
lakini ni kama kifo.
It is separation from the grace of God,
Ni utengano kati ya roho yako na mwili wako,
where there is no grace and no favor of God
mahali ambapo hakuna huruma ya Mungu na furaha ya Mungu
forever.
milele.
So the most valuable thing that you have,
Kwa hiyo kitu cha thamani ambacho unacho
it is your soul.
ni roho yako, sio mwili wako, sio simu yako, sio yule ambaye unampenda, ni roho yako
It's not your body. It's not your phone. It's not your loved one. It is your soul that can spend an eternity separated from God.
ambayo itachukua utengano wa milele na Mungu.
So how then can you save your soul?
Je, unawezaje kuokoa roho yako?
The Bible says what we have read together.
Biblia inasema kile ambacho tumekisoma kwa pamoja.
What can a man give
Je, mtu anawezaje kupeana
in exchange for his soul?
au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
In other words, how can you redeem your soul yourself?
Wewe unawezaje kuikomboa roho yako mwenyewe?
If you have heard the news
Kama umesikia habari
that your soul will die,
kwamba roho yako itakufa,
how can you stop that thing from taking place?
je, utawezaje kuzuia hilo lisitokee?
The Bible says you cannot.
Biblia inatuambia kwamba hauwezi.
Because if its value is of the whole world,
Kwa sababu kama ni ya thamani kuliko ulimwengu wote,
there's nothing that you can give
hakuna chochote ambacho unaweza kukipeana ili kufikia hiyo thamani.
to reach that value. You see, if you go to the market,
Unapoenda dukani ama sokoni Ukiwa na shilingi 100
sokoni, with 100, and you see a very big cow,
nawe muone ng'ombe mkubwa labda wa thamani ya 50,000, hauwezi kwenda na 100 yako
maybe for 50,000, you cannot go with your 100 and to buy a cow that is 50,000.
na ununue ng'ombe ambaye ni wa thamani ya 50,000.
You must go with the equivalent amount of money
Unafaa uende na kiwango ama kima cha pesa ambacho kinaweza kununua huyo ng'ombe ama zaidi pia.
or more. You see that?
Tunaona hilo.
So if your soul is of more value than the whole world put together,
Kwa hiyo kama roho yako ni ya thamani zaidi ya vitu vyote ukiviweka katika ulimwengu wote,
if you want to buy your soul
hivyo kama unataka kununua roho yako
from falling under the judgment of God,
ambayo imeanguka katika hukumu ya Mungu,
you've got to come with something that is of more value than the whole world.
ni uje na kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya ulimwengu wote.
And so your body and soul
Hivyo basi mwili wako na roho yako zinasimama zikiwa zina makosa mbele ya Mungu,
stand guilty before God, and there is nothing that you have
na hakuna chochote ambacho unacho
which God will be satisfied with.
ambacho Mungu ataweza kuridhishwa nacho.
There's nothing that you can do
Hakuna chochote unachoweza kukifanya
to redeem your soul from the judgment of God.
ili kuikomboa roho yako katika hukumu ya Mungu,
Not even death itself.
hata kifo chenyewe.
Can any of us stop ourselves from dying?
Je, kunaye mtu ambaye anaweza kuzuia kufa?
If we send somebody to the hospital,
Kama tutatuma mtu yeyote hospitalini,
we may throw some money at them.
tunaweza kuwarushia pesa labda 100,000 ama pia milioni,
Maybe 100,000, maybe even a million. But all we are doing is just extending their life.
lakini kile ambacho tunakifanya tu ni kuongezea maisha yao.
You cannot escape death.
Hauwezi kuepa kifo,
And even you cannot escape the death of your soul.
hauwezi kuepa hata kifo cha roho yako. Amen.
Because what can you give God?
Kwa sababu ni nini ambacho utampatia Mungu?
Nothing.
Hakuna.
But your soul can be redeemed by something more valuable than the world.
Lakini roho yako inaweza kukombolewa na kitu ambacho ni cha thamani zaidi ya ulimwengu.
And what is it?
Nacho ni nini?
Do I hear anybody asking the question,
Je, mimi nasikia mtu akiuliza swali hilo,
what is the way in which my soul can be redeemed?
ni njia gani ambayo roho yangu itaweza kukombolewa?
How can I escape the judgment of God?
Mimi nitawezaje kuihepa hukumu ya Mungu?
By the Lord Jesus Christ.
Ni kupitia Kristo Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo.
You see, the Lord Jesus Christ, his life was without sin.
Maisha yake yalikuwa hayana dhambi,
His soul never sinned against God.
roho yake haikutenda dhambi dhidi ya Mungu.
So we cannot say to him, the soul that sins, it will die.
Kwa hiyo hatuwezi kumwambia yeye kwamba roho yake ambayo inatenda dhambi itakufa, kwa sababu yeye hakuwahi kuitenda dhambi, na hata mwili wake
Because he never sinned. Even his body, he was without sin completely.
ulikuwa hauna dhambi kabisa.
No bad thought ever crossed his mind.
Hakuna hata wazo baya ambalo liliwahi kumpitia katika akili yake.
And so because his life is so perfect,
Kwa hiyo kama maisha yake yalikuwa makamilifu, alikuwa na uwezo wa kutukomboa kwa sababu ya roho yake.
he is able to redeem. Because of his soul, is able to be used as a substitute
Inaweza kutumika kama njia mbadala
because it is of more value than the whole world put together.
kwa sababu ni ya thamani zaidi ya vitu vyote tukiviweka kwa pamoja.
Turn to Matthew 20,
Twende katika kitabu cha Mathayo 20
verse 28. It
katika mstari wa 28.
says, even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many.
Maandiko yanasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
A ransom,
Fidia,
a payment
malipo
that whoever trusts in him
ambayo yeyote atakayemwamini
may be able to be redeemed,
atakuwa na uwezo wa kukombolewa.
their soul brought,
Roho yake italetwa tena
and escape the judgment of God.
nayo itahepa hukumu ya Mungu.
Titus chapter 2,
Kitabu cha Tito
verse 14.
It says in the English, who gave himself for us, that he might redeem us from all sin and purify unto himself a particular people zealous for good works. Verse 14.
Tito 2:14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
And so you see there,
Kwa hiyo tunaona pale
he gave himself
alijitoa yeye mwenyewe ili atukomboe
to redeem us, us who have sinned against God,
sisi ambao tumetenda dhambi dhidi ya Mungu,
us who are under the curse of death,
sisi ambao tuko chini ya laana ya kifo,
us whose souls will go to eternal judgment.
sisi ambao roho zetu zitaenda katika hukumu ya milele.
Jesus says he gave himself
Kristo anasema kwamba alijitoa yeye mwenyewe ili kutukomboa,
to redeem us, that we might live to him.
ili kwamba tuweze kuishi katika yeye.
And that brings me to the next question.
Hiyo inatupatia swali lingine.
What does he require of us?
Je, anahitaji nini kwetu sisi?
You see, if you had a debt of maybe 1 million,
Kama wewe una deni la milioni 1,
and somebody that came and paid,
naye mtu yeyote akuje na alipe,
you'd want to know what do they want you to do?
utataka kujua anataka akufanyie nini.
Do they want me to work for them forever?
Je, anataka mimi nimfanyie kazi milele?
Or what do they want?
Ama je, anataka nini kwangu?
And so it brings us to that same question.
Kwa hiyo inatupatia swali hilo pia hapa.
If Christ is willing to redeem us
Kama Kristo yeye yuko tayari kutukomboa na kutuweka huru,
and to set us free, what does he require in return?
je, anahitaji nini kwetu sisi?
Well, first,
Jambo la kwanza, sisi tuje kwake.
to come to him. That is the first step,
Hiyo ndio hatua ya kwanza,
to feel your need of him.
ili kujaza hitaji kwake yeye.
And what does he want?
Na je, anataka nini?
He wants your sin.
Anataka dhambi zako. Amen.
He wants you to come
Anakutaka wewe uje ukiwa na dhambi zako, naye atabadilisha
with your sin, and he will exchange it. He will redeem you,
na atakukomboa na kukufanya wewe uwe huru.
set you free. He wants your life.
Anataka maisha yako, anataka roho yako, na anataka mwili wako.
He wants your soul, and he wants your body. He wants you to die completely to yourself
Anataka wewe ufe kabisa kabisa kwa ajili yako na umfuate yeye.
and to follow him. He wants you to lay yourself down at his feet.
Anataka wewe uwe chini ya miguu yake,
Although he has set you free,
japo amekuweka huru,
you are his slave.
wewe utakuwa ni mtumwa wake.
You willingly follow him,
Wewe utatamani kwa makusudi kumfuata yeye, ukijikana mwenyewe, ukisulubisha mwili wako na kumfuata Kristo Yesu.
denying yourself, crucifying your flesh, and following the Lord Jesus. Verse 25 says,
Mstari wa 25 unavyosema,
whoever will save his life will lose it,
kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza,
but whoever will lose his life for my sake will find it.
na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
What does he say?
Je, anasemaje hapa?
He's saying, sell your life
Anasema uza maisha yako kwangu mimi, japo utayapoteza,
to me. Although you lose it, it no longer is yours,
hayo hayatakuwa yako tena.
yet you will gain life.
Wewe utapata maisha.
That means you will free your soul from the judgment of God.
Hiyo inamaanisha kwamba roho yako utakuwa imeepuka hasira ya Mungu.
And remember that your soul
Na ukumbuke kwamba roho yako
is of more value than the whole world.
ni ya thamani zaidi ya ulimwengu wote.
Christ is able
Kristo ana uwezo
to redeem your soul from complete destruction.
Kukomboa roho yako ikiwa katika uharibifu wote,
from the judgment of God
kutoka katika hukumu ya Mungu,
and give you eternal life.
naye akupatie uzima wa milele.
Jesus said
Yesu Kristo anasema
to Simon Peter,
kwa Petro,
when he confessed Christ,
wakati alipokiri Kristo
he said that you are blessed.
alisema kwamba umebarikiwa.
Why?
Kwa nini?
Not because he was rich,
Sio kwa sababu alikuwa tajiri,
not because he was healthy,
sio kwa sababu alikuwa na afya njema,
because his soul had been redeemed.
ni kwa sababu roho yake ilikuwa imekombolewa.
He had understood that the Lord Jesus Christ is the Savior,
Yeye alielewa kwamba Kristo Yesu ndiye Mwokozi, hivyo basi amebarikiwa.
and therefore he is blessed. Maybe you think that you are not blessed.
Wewe unaweza kuwaza kwamba haujabarikiwa.
You say that I live in a mud house with makuti.
Labda unaishi katika nyumba ya matope ikiwa imeezekwa na makuti, hauna hata baiskeli,
I don't have a bicycle. But what do you have?
lakini kile ulicho nacho, kama wewe umeokolewa,
If you are saved, you have something that the Bible says is more blessed.
una kitu ambacho maandiko yanasema kimebarikiwa zaidi,
And that is that your soul has been brought by the Lord Jesus Christ.
na hiyo ni kwamba roho yako imenunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
And although your life may be a struggle,
Na japo maisha yako yatakuwa ya kung'ang'ana,
and people say you are not blessed,
na watu wakuambie kwamba wewe haujabarikiwa, kama wewe umeokolewa kikamilifu, basi wewe umebarikiwa,
if you are truly saved, then you are blessed. Because your life has been hid with Christ.
kwa sababu maisha yako yamefichwa katika Kristo, nawe utabaki na yeye katika umilele.
And you will stay with him for eternity.